Akizungumza katika uzinduzi wa kituo cha kurekebisha tabia Hanyegwa Mchana katika shamra shamra za miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, amesema jengo hilo litatumiwa na watoto wenye tabia mbaya ili kuweza kurekebishwa tabia zao kwa kupewa taaluma mbalimbali ikiwemo ufundi cherehani, magari na kilimo. Akigusia juu ya kesi za udhalilishaji, ameitaka wizara husika kutotoa dhamana juu ya kesi hizo kwani zimekuwa zikiendelea siku hadi siku.
Lakini bado nawasihi sana wazee na wazazi na walezi wawalee vijana wetu vizuri, waendelee kuwa na heshima, waendelee kufuata sheria za nchi ili waepukane na kuja hapa, hata kama ni pazuri kiasi gani.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais na Tawala za Mikoa na Vikosi vya SMZ, Mheshimiwa Masudi Ali Mohamed amesema jamii inapaswa kuwakumbuka wana mapinduzi kwa kutafsiri dhamira zao kwa vitendo.
Ni wajibu wetu sote kuhakikisha fikra hizo tunaendelea kuzitafsiri kwa vitendo.
Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Rashid Hadid Rashid na kamishna wa chuo cha mafunzo Hamisi Bakari Hamisi wamesema serikali itahakikisha inawajengea uwezo wazazi kwa kuwapatia maadili mema watoto wao ili kuepusha kufanya vitendo viovu.
Tunajenga uwezo kwa wazazi ili kuona tunajengea, wanatoa mafunzo, wanatoa taaluma kwa vijana wetu ili wafuate maadili yaliyo mema.
Tunajua kwamba mtu anapofanya makosa anawekwa kizuizini na baadhi ya haki zake zinakuwa zinaondoka, lakini bado haki za msingi za kibinadamu zinaendelea.